Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian, na muda huu nazungumza na mwanachama wa Simba Sport Club Ibra Simba TZ. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Utamsikia hapa kupitia M15 TV.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda, pressure inapanda, pressure inashuka.
Mungu anasaidia kabisa. Pressure inapanda, pressure inashuka. Yes, ni kweli kwa sababu tupo kwenye tension kubwa. Tuna michezo migumu. Kwa hiyo lazima tuendee kwenye mazingira hayo, ni mambo ya kawaida kwenye soka. Kila mwanasoka yote lazima hiyo hali awe nayo. Ndio maana tunakuwa na tuna vipima afya kama hivi kwamba pressure ikishuka unajua jinsi gani ya kubalance, ikipanda sana unajua jinsi gani ya kubalance. Kwa hiyo yote kwa yote tumeamua kuwa mafans wa football, hivi vitu sio vya kuepuka, lazima tuendane navyo. Yes.
Kwa pressure yako iko wapi sasa kwa upande wako?
Mimi nina zaidi pressure ya kupanda, sio ya kushuka, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwa upande zote mbili, ukizungumzia timu ya taifa ni mzalendo, mzalendo haswa wa Tanzania, lakini pia ukija kwenye timu yangu, my team Simba Sports, kwa kweli kama matokeo hayako poa sana na kwa garabadilika kabisa, moja haikai, mbili haikai. Yaani unaweza ukaniuliza moja jumlisha moja nikakujibu 100, kumbe ni mbili.
Siku zinakwenda bwana, tugusie mchezo wenu ambao mtakwenda kuanzia ugenini kule dhidi ya Al Masry. Tunaona baadhi ya wachezaji ambao wako timu ya taifa, wengine wako hapa hapa nyumbani Tanzania. Ukitazama sasa kwa namna ambavyo umesema wewe pressure yako inapanda na kushuka, nini ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huo? Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinazungumza na bado mna majeraha, tukiangalia kwenye kikosi chenu cha Simba Sport Club, hapo bado na pressure yenyewe inazidi kupanda kwa upande wako.
Ni kweli ni mechi ngumu, ni miongoni mwa mechi ambayo tunatakiwa twende tukuicheza tukiwa tuko compact. Na maanisha kwamba kwanza tuwe wamoja kama mashabiki, kitu chochote cha kuisupport timu tujitoe. Alafu cha pili tuwaombee wachezaji wetu kwamba kwa hizi international game tuna wachezaji ambao wapo timu ya taifa ya Tanzania, wengine wapo timu ya taifa ya Zambia, wapi kwao, wengine wapo Uganda kama Mukwala. Tunawaombea Mungu kwamba mechi zao ziishe salama, basi ili waje kwenye vilabu wakiwa wazima. Tunaamini kwamba tuna mechi ngumu sana ya kuicheza. Kwa hiyo bila kuwa wazima, bila kutuliza akili na kufanya mazoezi zaidi, tunaweza tukakutana na surprise, kwa sababu mimi naamini Al Masry ni miongoni mwa timu ngumu kwa wakati huu. Inashika nafasi ya 4 ya 5 kwenye ligi ya Misri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa wengine kinaweza kikatupa sisi hali ya umakini kuendea huo mchezo, na tunaamini kwamba kwa ubora wa timu wetu tushazikosa kosa sana hizi quarter final. Unazungumzia karibia misimu 7 tunaishia quarter final. Hamu yetu kubwa ni kuanzia semi final na kuendelea kuchukua kombe. Kwa yote mimi naamini anawezekana. Kama tukisema kwamba tumejipanga vizuri, unazungumzia Al Masry kwa ukubwa, unazungumza kwamba ni vitu ambavyo vinatakiwa vizungumzie njia moja au nyingine. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hakuna tatizo juu ya hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tunaweza tukafanya vizuri na tukaishangaza Afrika kwa mwaka huu.
Hatua ambayo imepiga mpaka sasa hivi Al Masry, unaweza ukailinganisha kweli na Simba Sports?
Mimi naweza nikazungumza kwamba Al Masry wenyewe wanajua mafanikio ya Simba, na Simba iko juu sana kwa mafanikio ya Afrika kwa wakati huu. Unazungumza kwamba ni timu ambayo sasa hivi inakimbiza nafasi ya sita, ya tano, ya sita ya tano. Kwa nafasi tuliopo sisi, hatuna shida kwamba kama tukijipanga vizuri Al Masry inaingia kwenye hiyo mechi kama timu ya pili uwanjani. Kama akisema kwamba tupishane, mimi naamini madhara yao ni makubwa sana. Kwa hiyo kama wanataka kukubali kucompete na Simba, basi lazima wakubali ukubwa wa Simba, na usipokubali ukubwa wa Simba unaweza ukagomea mechi.
Rudia hapo.
Usipokubali ukubwa wa Simba, na uhakika kabisa una uwezo wa kugomea mechi kucheza.
Kwa hivyo hata Al Masry unakiona hicho kitu.
Kama wasipokubali, yani unajua kukubali ukubwa wa Simba ni nini? Memo, sasa hivi wewe una timu, au sio? Timu yako ipo kwenye ukanda wa kati.
EPL sasa huko
Tunazungumzia EPL. Alafu leo hii unaenda kucheza maybe na Liverpool. Wewe sasa hivi labda pengine ni timu ndogo kwa pale Uingereza, au unaweza ukasema kwamba wewe ni timu daraja la kwanza. Mmekutanishwa kwenye kombe la FA, unaenda kucheza labda na Liverpool ambayo ipo kwenye piki. Umeelewa? Kama usipoiheshimu Liverpool kwenda kukaa nyuma ya mchezo, basi wewe unaweza ukagomea hiyo mechi, kwa sababu unajua kwamba kuna kalba kubwa sana ambayo mmepishana hapo kati.
Na ndio kinachotokea msimu huu, Simba tunaogopwa, hatuelewi kwamba tunaogopwa kwa njia gani. Si inabidi mechi zichezwe ili pia watu ambao ni mafansi wa mpira wafurahie huu mchezo. Unapoahirisha game, unapokimbia kimbia game, unaweza ukasababisha wakati mwingine tukakosa mashabiki wa mpira kwa upande wa Tanzania. Watu wanaweza wakaona kwamba Tanzania hakuna mpira, kuna michosho, kwa sababu mtu anajiandaa kwenye game. Sasa hivi tarehe zinatangazwa, watu hawataki kuzicheza. Kwa hiyo huu wote ni kumaanisha ukubwa wa Simba. Kwa hiyo hivi hivi Al Masry kama anataka kuja kukompea na Simba, lazima akubali kwanza kwamba Simba ni timu kubwa, au uende vipi huo mchezo. Maanake akubali kuwa nyuma ya mpira kwa muda mrefu ili pengine hiyo mechi iwe na upinzani mzuri. Maanake Simba sio hivi ukipishana nao unaona kina Elie Mpanzu. Na mimi nikwambie kitu, watu wanamdharau sana Budo Joshua Mutale. Huyu mchezaji mimi nimemfuatilia hata mazoezini, ni mchezaji ambaye ana attempt nyingi sana.
Kuna watu ambao wanamdharau kwenye kile ambacho anakifanya.
Namdharau sana kwa sababu anaonekana kwamba kwenye mechi hafanyi kile ambacho watu wanatamani kukiona kwake. Na hiyo sioni kwamba ni bahati mbaya. Kwa wachezaji wakubwa pia wanapitia hizo kalba, na hizo ni njia tu ambazo kila mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mpira kwa muda mrefu kuna moment zinazopita kama yeye sasa hivi anachopita. Budo ni mchezaji ambaye mazoezini ana attempt nyingi sana. Mechi ya tuliocheza kirafiki dhidi ya KMC Nice umeiona, siiweki kwenye mzani ya kwamba ni mechi, ilikuwa ni mechi ya tension sana, kwa sababu ni mechi ya mazoezi ikiwa haina hata shabiki uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama timu yetu ikijengeka vizuri, kuna asilimia ambazo zikifika ndani ya wachezaji wetu, tunamsikia hata Elie Mpanzu mmemhoji kasema kwamba yeye sasa hivi ana asilimia 65, hata 70 hajafika. Maana yake ana kiwango kile. Unazungumza ni
Nyinyi mnamuona ni hatari.
mchezaji ambaye ana uhatari mkubwa sana. Kwa hiyo wai akifika asilimia walau 90 ya kiwango chake, maana yake kama alivyosema msemaji, jinsi wanavyoendelea kurefusha refusha tarehe, watamkuta Mpanzu akiwa wa moto zaidi. Kama wanataka kucheza wacheze mechi sasa hivi ana asilimia 60, kuliko wakakubali mechi mwezi wa 5, mwezi wa 4 mwishoni, Elie Mpanzu atakuwa tayari ana asilimia zaidi ya 80. Sasa akifikisha 80 kuna uhatari mkubwa sana ambao tunaweza kuuona. Watu wanaweza wakasitisha baadhi ya mikataba kabla ya msimu kuisha. Kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi, lakini hoja kubwa ipo dhidi ya Al Masry. Al Masry tunaenda kwenye mechi hiyo tukiamini kwamba Simba ni timu kubwa na kiu yetu kama mashabiki wa Simba ni kwenda kuicheza semifinal msimu huu. Tunaona kwamba inawezekana na hakuna shaka juu ya hilo. Kama wachezaji wetu wakijipanga vizuri, wakasimamia weledi, sisi tunaamini kwamba Al Masry tunaweza tukapiga kule kule kwao kabla ya kuja huku.
Ibra, tumalizie kwenye hili. Anakwenda kukosekana, hatujaona bado taarifa ya afya ya kipa wenu Kamara, lakini pia Che Malone Fondoh kwa sababu walikuwa na majeraha. Pengine ikitokea wakakosekana kwenye huo mchezo, kuna pengo ambalo unaliona kwa upande wenu?
Pengo lipo kwa sababu ni player wakubwa, ni wachezaji ambao ni best kwenye timu yetu, lakini kwa Musa Kamara mimi naamini kwamba ni goalkeeper ambaye siamini kama atakosekana. Musa Kamara ni mchezaji ambaye naamini ashaanza kutraining na timu. Kwa hiyo anaweza akawa pengine timu ya Simba imeenda kufikisha ujumbe kwamba apate muda kidogo wa kupumzika kwa sababu katoka kwenye majeraha, na kama akikosekana basi tuna best goalkeeper Ali Salim. Yule ni mchezaji mzuri ambaye kwa wakati wote ambao unaomhitaji anakuwa kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo tunaendelea kumsupport Ali Salim kama Musa Kamara goalkeeper wetu namba 1 akikosekana. Hivyo hivyo Che Fondoh Malone ni mchezaji wetu kiongozi ndani ya ulinzi. Kama akikosekana Inspector yupo atacheza na Abdulrazak Hamza, birthday boy. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye jambo lote ambalo tunaliombea ni wale wachezaji wetu ambao wote waliosajiliwa na Simba wawe tu vizuri. Tunaamini hiyo mechi kila mchezaji ambaye kavaa jezi ya Simba ana uwezo wa kuipigania vilivyo. Kwa hiyo hatuna shida, tumuombe Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja. Hili ni swala la kinchi, Afrika Kaskazini, Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee inawakilisha ukanda huu. Kwa hiyo Memo una wajibu wa kuiombea timu. Hata au waandishi wa habari wenzenu basi wapo kwenye njia hiyo.
Upo kwenye dua, hili jambo la taifa.
Mpo kwenye dua. Hili ni jambo la taifa. Kwa hiyo kama msipotuombea basi tutaendelea kuangalia Al Ahly wakicheza fainali. Hakuna timu inayotoka Afrika Mashariki au Tanzania. Ni jambo la kujivunia sana. Tuipigie Simba makofi. Tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri.
Neno la mwisho basi kwa mashabiki wenzio kwenye mechi yenu ya kimataifa, una lipi ambalo la kuambia pengine Kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mfungo wa Ramadhani na kwa lazima kuhakikisha kwamba wanaiombea Simba ifanye vizuri kila siku inapokucha.
Mimi naamini kwa wakati huu dua na sala ndo bora zaidi kwa timu yetu, kwa sababu wengi wao hatutafanikiwa kusafiri kutokana na logistics za usafiri. Misri ni mbali, pengine kama ingekuwa ni ukanda huu wa jangwa la Sahara pengine ingekuwa rahisi, lakini kaskazini mwa Afrika ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo sisi sasa hivi ni dua na sala na kuwa wamoja. Naamini kwamba tukimaliza game ya kule, kwanza tutapata taswira kwamba tuko wapi, kwa maana kwamba tutakuwa tuna matokeo yetu ya mechi ya mwanzo, tunajua mechi ya pili tunairudiaje. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba wanachama na mashabiki, tarehe 8, tarehe 9 sio mbali. Sisi tarehe 9 mwezi wa 4 ndo mechi yetu ya marudio dhidi ya Al Masry. Niwaombe kwamba bila uwingi wa mashabiki uwanjani hatuwezi kuitoa Al Masry. Bila umoja wa wanachama na mashabiki wa Simba hatuwezi kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tuwaombe wanachama na mashabiki tujiwetengee bajeti, tusije tukala hela zote sikukuu tukashindwa kwenda kuisupport timu yetu tarehe 9.
Sikukuu itakuwa ishafika eh?
Yes, kwa upande wa Waislamu nahisi tarehe 9 sikukuu itakuwa tarehe 1, tarehe 30. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sikukuu itakuwa ishaisha. Maana yake tujipange kwa kuweka at least bajeti zetu vizuri. Mechi ya tarehe 9 hakuna mwana Simba yoyote ambaye ana uwezo wa kutoa doubt kwenda uwanjani, kwa sababu kama unashindwa kuisupport timu yako kwenye moment kama hizi, wewe haufai hata kuizungumzia Simba. Haufai, kwa sababu hizi ndio moment ambazo Simba inawahitaji zaidi watu wake kuliko wakati wowote ule. Kwa kama wewe unashindwa kutenga 5,000 10,000 ya kiingilio kufika Benjamin Mkapa, pengine na viongozi wetu wamepambana hii mechi pia iwepo pale. Kulikuwa kuna uhatari wa kuikosa hiyo mechi Tanzania. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kama Simba, kama wanachama na mashabiki mnashindwa kufika kwenye mechi hiyo, kwa kweli wewe unastahili hata kupigwa bakola. Na mimi nitakuwa yani hauvumiliki. Yani wewe ili useme kwamba mimi ni Simba, ili uende kwenye mechi ya Simba, uende mechi gani? Kwa sababu ndio mechi ambayo inakuja kukuwekea wewe historia. Mimi Simba, mimi Ibra Simba, mechi ya tarehe fulani, mechi ya tarehe 9 mwezi wa 4, Simba versus Al Ahly, Simba versus Al Masry, tumecheza Benjamin Mkapa na timu yangu ikafuzu kwenda hatua ya semifinal. Hiyo ni history ambayo pengine inabidi wewe pengine utaweka kwenye makablasha yako. Kama ambavyo game nyingi zimepita tukiwa kwenye wakati mgumu na tukakumbwa. Yani leo ukizungumza Simba na AS Vita kuna kitu kinakuja kichwani. Simba na Al Ahly kuna kitu kinakuja kichwani. Kwa hiyo ni mechi ambazo wewe mwana Simba sio za kuikosa. Na mimi natarajia kwamba wanachama na Simba na mashabiki ni watu wa kwenda uwanjani. Yani tutajaa. Hilo sina shida nalo. Hata waweke kiingilio lake, hiyo mechi si tutajaa. Kwa hiyo mimi naamini tunasubiria tu taratibu kabla ya marudio, kabla ya mechi ya kwanza na hisi tarehe 2, tarehe 3 na hisi tunaweza tukapata taarifa jinsi ya kuiendea game, kwa sababu kuna wiki ya hamasa na sitarajii kwamba hamasa itakuwa kubwa. Hii mechi yenyewe ni hamasa tosha. Kwa hiyo kama we mwana Simba huwezi kwenda uwanjani kwa hamasa hii ya kwenda nusu, wewe sasa unafaa kuchapwa viboko. Na mimi nitakasirika sana kama wana Simba hawataenda uwanjani.
Nikushukuru sana.
Haya, poa poa.
Simba!